Damu ya Yesu, wakati ile njia wanayoiendea, njia walioiendea, wewe ndiye uliowarau, wewe ndiye uliyetuma wana wa Israeli. Na wainua vyombo vya siasa kwa kuliko mahali popote walipo, uwe ngao, uwe mwongozo wao, asipatikane mtu yoyote kutekwa. Baba, simama wewe, mkono wangu wa kuume na unyoosha, uwe mtetezi. Asante Mungu wa Israeli. Thank you dear Lord, thank you Jesus for receiving my prayer. Thank you.
Ndugu yetu huyo anaenda anakwenda anashikiliwa sasa rasmi
Weka sawa kisaikolojia.
Rasmi na maombi
Hapa. Yaani tangu nimefika hapa Ilala Boma kwa mara ya kwanza nafikiri nakutana na mtu ambaye amevaa vazi ambalo angalau lina ushabisha Uchadema. Kwema ndugu yangu.
Kwema vipi?
Mambo yanaendaje?
Salama.
Ni mwenyeji hapa?
Kwa nini? Mbona unaniuliza tena mwenyeji shehe?
Nataka kufahamu bana, wewe ni mwenyeji hapa au umekuja kwa ajili ya shughuli ya leo?
Ama na wewe ni wasiojulikana?
Wewe ni nani unaitwa?
Mimi naitwa Gaspar Francis Mbora.
Unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Swala la kuishi tuachane nalo. Kwa usalama wetu tuachane nalo, tuendelee.
Unazungumziaje tukio hili la leo? Na
Tukio la leo liko kikatiba na sio tukio lililobuniwa. Maandamano ni sehemu ya watu kufikisha hisia zao kwa kile wanachokikubali ama kile wasichokikubali. Maandamano yako kikatiba. Jeshi la polisi wanachotakiwa kukifanya ni kutulinda, sio kutusambazia gari za kivita kama tuko vitani. Wangekuwa wana nguvu hii wangekuta washakamata wale wasiojulikana wanaotuteka, wanaotuvizia. Sasa hivi hakuna aliyoko salama shehe. Tunatembea na firimbi masaa yote. Kuona kwamba akitokeza hata noa mbele yako upige hata firimbi upate msaada. Ni nchi gani sasa hivi mtu anatembea kwa hofu na mashaka? Alafu wanakaa wanasema ni mambo ya kawaida tu.
Shida iko wapi? Kwa sababu jeshi la polisi limesema kwamba kuna viashiria maandamano yenu ya kuvuruga amani ya nchi hii.
Kwa nini hivyo viashiria vya kuvuruga amani wasitafute hivyo viashiria vya watekaji? Kwa nini wasiseme kuna viashiria vya utekaji? Tumsikilize nani? Katibu mkuu wa CCM alisema kwamba kuna genge la watekaji. Katibu mkuu wa CCM.
Lakini yeye akasema kwamba njia ya kunusuru ni maandamano, kwamba inaweza kuwa njia sahihi.
Wale waliompiga Tundu Lissu risasi mpaka leo wamechunguzwa na nani? Na wamekamatwa na nani? Ili tuwaamini hao jeshi la polisi.
Hoja yako ni ipi hasa?
Hoja yangu ni kwamba waache raia wafikishe, waonyeshe hisia zao kwa mujibu wa katiba. Maandamano hatujabuni sisi, maandamano yako kikatiba. Hawa ndugu zetu wa jeshi la polisi wanaoyafanya leo na wao yatawatokea kwa watoto wao. Si wanazaa, si wana watoto. Akisikia mtoto wake katekwa na wasiojulikana atakuja kutugagi na mabomu hapa. Hizi haya mabomu wanaotumia haya, tunaweza tukaomba hata mataifa ya nje wasitupatie misaada, kwa sababu ndio anatumika kuja kutunyamazisha haya mabomu haya. Na risasi zinanunuliwa kwa kodi zetu. Leo Muhimbili wako watu wangapi wamelala hawana pesa za kuwatibia? Nchi gani mtu anachukuliwa kwenye gari mchana kweupe na SMG na pingu? Nani anatembea na pingu kama sio hawa maaskari? Kuna mtu ana pingu raia wa kawaida?
Lakini watu wanasema huko nyuma maandamano mliruhusiwa na polisi waliwapa escort kubwa kabisa. Lakini leo wameona kuna viashiria.
Polisi hatoi kibali cha maandamano. Polisi tunampa taarifa kwamba tunaandamana, sio kibali. Ieleweke hivyo. Na maandamano ni ya kikatiba, yako kikatiba. Sasa sisi hakuna siku moja tumewahi kuvunja katiba kwani tulifanya maandamano ya jiji zima la Dar es Salaam hapa. Kuna hata nzi, hata sisimizi ya kukanyagwa shehe. Leo kuna nini?
Ni kwa sababu polisi waliwapa ruhusa na waliona maandamano yalikuwa na
Polisi, shehe, chama cha siasa chochote hakipewi ruhusa na polisi. Nataka muelewe, msio mnapotoka. Chama chochote cha siasa hakipati ruhusa ya polisi wala ya Chama cha Mapinduzi. Jeshi la polisi wako kwa sababu ya kulinda Chama cha Mapinduzi na sio raia. Tuelewe hivyo. Chama cha siasa hakipewi ruhusa na jeshi la polisi. Chama cha siasa kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi na maandamano yako kikatiba. Kwa nini CCM wakitaka kufanya maandamano wamefanya mpaka Kizimkazi kule hawajazuiliwa? Kwa nini sisi tu ndio tuzuiliwe?
Kwa sasa wale ambao wanakufuatilia unawaambia nini? Kwa sababu inaonekana kuna wasiwasi umetanda na nafikiri ni watu wachache tu kama sio ambao mmejitokeza.
Shehe, wasiwasi kutanda ni uoga wao tu wa jeshi la polisi. Wala Chadema hatuko kwa sababu ya vita, tuko kwa sababu ya kushinikiza serikali ichukue mamlaka ya kutimiza yale ambao watu wetu wanauawa kila siku.
Tumechoka kuuawa shehe. Mtu anaenda kumchomoa mtu kwenye gari. Sasa hivi kwa nini wasiweke usalama au kudhibiti hao wasiojulikana? Na nataka achunguze jeshi la polisi, gharama zilizotumika tangu juzi ni shilingi ngapi kuweka magari barabarani na
Katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22, maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walio
salama, iko salama, wanaua ni akina nani? Watuletee basi hao wanaotuua. Hao wanaotuua watuletee, watuambie. Hii nguvu kubwa ambayo jeshi la polisi wanatumia, wangetumia kwenda kuwakamata hao wasiojulikana, sio raia ambao ni innocent kama sisi. Tutafanya maandamano na uzuri Umoja wa Mataifa wanaona kinachoendelea leo Tanzania sio kitu kigeni sana. Kwa nini ikifika ni Chadema kufanya maandamano kushinikiza serikali itimize lile takwa la kikatiba ambalo kwa mujibu wa katiba yetu jeshi la polisi lina haki ya kulinda raia na mali zake, lakini sasa hivi tumekosa wasiwasi nao, wana haki ya kuua raia na mali zao. Ndio tunasubutu kusema kwa haki hii kinachoendelea sasa hivi hakuna aliyoko salama na wala hakuna imani nao tena. Kwa nini wanatumia nguvu kubwa kudhibiti haya maandamano? Wasitumie nguvu kubwa kutafuta hao wasiojulikana. Asante sana.
Ni baadhi ya hao ambao wamejitokeza katika
Gaspar Francis Ngoya. Gaspar Francis Ngoya.
Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Nchi yenye madini, mbuga za wanyama, uoto wa asili, kijani kibichi kila kona, mito, bahari, maziwa na misitu, milima mirefu Mungu ametupa. Tunayo mabonde yenye kuvutia, vyakula vya asili Tanzania twajivunia. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? E Bwana, kumbuka yanayotupata, utazame na kuona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekunywa maji kwa fedha zetu na kuni zetu Bwana twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Baba zetu walitenda dhambi, hata sasa Lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana uturehemu, twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya njaa ituteketezayo. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi tangu kizazi na kizazi. Mbona watu sahau siku zote na kutuacha muda mwingi? E Bwana, utugeuzie kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama zile za kale. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi? Tanzania nchi yetu. Nimalize kwa kusoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. E Mungu mwenye nguvu, wewe tu uwezaye kutunusuru, maana tulipo hali ni mbaya sana. Mungu wa rehema, tuhurumie taifa lako. Amen. Tulitoka